La Mtwapa, kaunti ya Kilifi, inadai haki zaidi ya miaka 5 baada ya jamaa yao mmoja kuuawa kwa kupigwa risasi.
Marehemu Samuel Mramba Charo aliaga dunia wakati wa makabiliano kati ya makundi mawili yaliyokuwa yakizozania ardhi.
Na kesi dhidi ya tukio hili bado haijawasilishwa mahakamani.
Francis Mtalaki anaarifu kutoka Mombasa.
Kovu la makabiliano yaliyoshuhudiwa Disemba 6 mwaka 2015 bado yamesalia kwa familia ya marehemu Samuel Mramba Charo, kijana wa miaka 27 wakati huo. Familia mbili zilizokuwa zikizozana kuhusu umiliki wa kipande hiki cha ekari 6 kabla ya kile wanachodai ni maafisa wa polisi walifika na kufyatua risasi kiholela na kupelekea kuaga dunia kwa jamaa yao.
Walivyokuja polisi, kuna ule mtu ambaye ndo ni mpinzani wetu na hili shamba anaitwa Mwalimu Hamisi Muhazi. Alikuwa yeye na watoto wake vijana wameshika mapanga. Polisi wameshika mabunduki. Wakaingia na mwanya kutoka upande huu. Hawakusalimia wala kuchuma jambo lolote, walitaka kumimina risasi. Sasa watu wakaanza kukimbiana, ghafla bin fluki kushtukia mmoja ameangushwa. Walikuwepo familia yote.
Makazi haya hayapo tena, wamelazimika kuhama waliposimama ndipo wamelala mababu zao, na kuwa kiu ya kupata haki imekuwa ikiwapeleka kila mara katika kituo cha polisi cha Mtwapa bila ya mafanikio.
Tukienda tunataka tupeleke kesi kotini, hawataki kutupa ruhusa, wanatubania police station. Hata statement pia ilikuwa ni shida kusipata. Tukienda hapo wanatufukuza na kututishia.
Polisi ambaye alikuwa anaenda pale nikikutanishwa na yeye ni Pascal. Jamaa mwingine brown hivi zinga zinga kiasi. Huyo jamaa. Nenda uje, nenda uje, miaka nenda miaka rudi. Nikienda sema bado uchunguzi unafanywa, haujakuwa tayari. Baada ya muda mrefu huyo jamaa nikasikia aliondolewa. Nikipiga simu yake ameniblock mimi haingii.
Kwa wakati mmoja shirika la IPOA na mashirika ya kijamii walionekana kuingilia kati kuhusu kifo cha jamaa yao na kupata matumaini ya haki, ila juhudi zao pia zimeambulia patupu.
Nikapata mama fulani nikamwambia huyo ndo mkubwa wa criminal anaitwa Asuba. Huyo mama Asuba. Hiyo siku nilimuelezea paka nikatoka machozi pale nalia, akanitolea 500 akanipatia. Tumia huyo mtoto wa marehemu aliachiwa huko, aliachwa, lakini uchunguzi serikali bado unaendelea.
Aidha, kitengo cha upelelezi katika kituo cha polisi cha Mtwapa kimedai kuwa kutokana na mabadiliko ya waliokuwa wakihudumu katika kituo hiki, wameanza uchunguzi kuhusu madai haya na kuwa mara hii watahakikisha familia hii imepewa haki na mashtaka kufunguliwa rasmi mahakamani. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.